Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Habari zenu? Mko salama? Na wacha nianze moja moja. Unaitwa nani?
Naitwa Gladys.
Gladys nani?
Gladys Okonu.
Gladys?
Okonu.
Oko.
Hapa Barisheba.
Kutoka Barisheba.
Yeah.
Sawa, acha nijue majina. Unaitwa nani mami?
Naitwa Rebecca.
Hustling woman.
Rebecca.
Yes.
Rebecca nani?
Namiso.
Kutoka wapi?
Mshomoroni.
Kutoka Mshomoroni. Na wewe mami?
Naitwa Beatrice.
Songea kwa mic.
Naitwa
Yeah.
Sawa, acha nijue majina. Unaitwa nani mami?
Naitwa Rebecca.
Rebecca.
Yes.
Rebecca nani?
Namiso.
Kutoka wapi?
Mshomoroni.
Kutoka Mshomoroni. Na wewe mami?
Naitwa Beatrice.
Songea kwa mic.
Naitwa Beatrice.
Beatrice nani?
Na Beatrice Apondi Juma.
Kutoka wapi?
Natoka Karama.
Karama, mtu wa Karama.
Hustling woman.
Na wewe mami?
Naitwa Gladys Kawira.
Gladys Kawira kutoka wapi?
Mpeketoni.
Mpeketoni huko kwenyewe huko.
Eh.
Umekimbia vita ama?
Nimekuja kutafuta kazi.
Sawa sawa. Na wewe mami?
Naitwa Tabitha Ngina.
Tabitha Ngina. Kutoka wapi wewe?
Natoka Mkomani.
Mkomani tu. Na wewe mami?
Lilian Kasei.
Lilian Kasei.
Kasei.
Kutoka wapi mami?
Likoni.
Likoni. Na wewe mami?
Mimi naitwa Changawa.
Changawa. Changawa nani?
Katana.
Katana. Oh, Changawa si jina la kiume?
La mwanamke na mwanaume.
Oh, wote wawili. Asante mami. Asa kutoka Mbungoni.
Mbungoni.
Mbungoni huko Bombolulu?
Eh.
Oh, sawa sawa. Sasa mami, nimekuona uko hapa, ulikuwa unataka nini hapa ama unatafuta nini?
Mimi nimerauka kuja hapa kutafuta vibarua kwa sababu siku hizi kila ukienda hakuna kazi. So nikaamua kutembea huku mahali nilikuwa nasikia kuna wamama wanachukuliwa kwenda kufua, kufanya kazi za nyumbani. Ndio nikarauka asubuhi mpaka saa hii hata sijafanikiwa kupata kibarua.
Pole pole utapata. Ushasomea kazi yote labda ama ni kazi gani unatafuta?
Nimesomea lakini kazi hakuna.
Umesomea kazi gani?
Lab technician.
Sema ile kazi umesomea hapa, labda kuna mtu atakuita tu.
Kazi ya yoyote ya ubishi ama?
Ile umesomea ni gani?
Nimesomea kazi ya lab.
Oh, lab technician.
Yeah.
Na kazi zingine zingine zenye unaweza kufanya?
Naweza kazi yote, hata mjengo, vibarua, kufungua biashara naweza fanya.
Kweli kweli.
Eh.
So kama kuna mtu anaweza jitokeza ama kutoa pesa hivi unaweza chukua na ukaanzisha biashara?
Naweza anza biashara sana, hiyo ndio iko emu yangu ya kupata pesa nianze biashara zangu.
Kweli kweli. Na uko na mzee?
Niko na mzee lakini kuna challenge sasa, hanisaidii. Kama angekuwa amenisaidia singekuja hapa.
Ni kweli, ni kweli. Nitakuja kwako mami. Naam, mami, unatafuta kazi pia?
Pia mimi natafuta kazi. Nimerauka hapa toka asubuhi kutafuta nini kazi lakini sijapata mpaka saa hii.
Pole pole utapata. Alafu kuna kazi yote umesomea ama ni kazi yoyote tu unataka?
Kazi yoyote na nimesomea financial sales.
Financial
sales.
Uko sawa. Na naona uko na watoto wawili alafu pia ni mlemavu.
Niko na mtoto mmoja huyu.
Oh, ni mmoja.
Eh.
Oh, anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Jaden.
Na mzee wake yuko wapi?
Alinizalisha na akatoroka.
Aliyegopa majukumu.
Sijui mimi.
Huyo tutamtafute tumfundishe. Na wewe mami?
Mimi nataka kazi na niko na sina mzee, niko tu na watoto wawili na katu peke yangu.
Unatafuta kazi gani?
Kazi yoyote naweza fanya. Hakuna kazi yenye nimesomea.
Asante. Asante. Na wewe mami?
Na mimi pia nimekurauka hapa kuja kutafuta kibarua na sijapata. Mimi kwa upande wangu mimi hakuna nini taaluma yote ambayo nimesomea, lakini nimefanya kama house manager kwa miaka 10. Kwa hivyo kwa saa hii sina kazi.
Kazi za nyumba wewe uko sawa kabisa?
Uko sawa.
Naona. Na wewe mami?
Mimi kwa saa hii nimerauka toka saa 1 niko hapa. Na kusoma nilifika class 8. Sasa nilikuwa natamani hata nisomee kitu, lakini venye babangu alikufa sikuwa na uwezo wa kuendelea.
Pole pole. Usijali, utapata kazi na labda ukitaka kujiendeleza kusoma pia utasoma. Unajua masomo haina mwisho, haina miaka, si ndio?
Asante.
Na wewe mami?
Mimi naitwa Gladys. Nimekuja hapa kutafuta kazi. Nimetoka Mpeketoni. Wakati kwetu kulipigwa, uchumi ilirudi chini. Sasa nikabidi niliwaachia wazazi wangu watoto, sina mzee.
I am single mother. Nikaachia wazazi wangu watoto watatu, mmoja ako na mwaka 1 na miezi 3 ambaye anastahili kuwa niko naye. Sasa kwa sababu ya shida ya uchumi pale, chakula iko ghali, unga umepanda, ikabidi nikuje niwatafutie at least wao wanapata mapato nyumbani. Mimi sikubahatika kusoma, lakini nisoma kidogo, niko mwerevu sababu biashara ninaweza. Nilikuwa ninaomba kama ningepata pesa ya kufungua biashara, ningefungua kazi hata kama ni ya kibanda, hata kama ni kazi ya kuajiriwa pia ninaweza kufanya nipate mapato. Ila tu niwe ninapata kitu cha kusaidia watoto nyumbani na wazazi wangu ni wazee.
Asante. Na wewe mami, unatafuta kazi gani?
Pia mimi ni mmojawapo, nimerauka hapa, hata si mara ya kwanza, tumemaliza karibu miaka mingi tuko hapa tupate vibarua sasa.
Miaka yenyewe?
Twapata vibarua na sisi ya mwezi. Nina majukumu baba, mimi nimezaliwa kule Bamba, nimefiliwa na bwanangu, nikabaki watoto.
Pole pole.
Nimehangaika, watoto hawakusoma, hata nimebaki na mmoja ndiye amemaliza 8 mwaka jana. Nimeshindwa hata na kumpeleka shule, nang'ang'ana nipate kazi kama ni mimi sijasoma, lakini kufanya kazi za nyumba ndo nimelea watoto wangu tangu Moi. Nafanya za kukaa na wanyanya, za kusafisha nyumba yote, kufua, kila kitu najua kwa nyumba, lakini sikusoma. Kwa hivyo kazi zangu ni za mikono, kila kazi ya usafi mimi najua.
Sijali mami. Na
Kwanza ningeshukuru Mwenyezi Mungu sana na nikafanya kazi kwa bidii na moyo wangu wote.
kazi utapata mami. Na nikuulize, mtoto wako wa kwanza yuko wapi sasa? Ana miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza anafikisha 30.
Na yuko wapi?
Ameoleka, lakini ni kuolewa kule kwa kuwekana ekana tu, lakini si kwa msingi. Wale wengine naye wamefuatana hivyo hivyo. Wale vijana hata ni saizi yako na hawana kazi, ni vijana wawili watatu, ni ule mwenye nataka kumpeleka shule, na hao wote hawakusoma. Hata wangepata hata vijana zangu wangu kazi ningeshukuru. Mmoja ni kondakta na ni kondakta wiki moja, kesho ni mwingine. Sasa pia yeye anatatizika hata kusema mama hiki, anaweza maliza mwezi hajaenda ukondakta. Yule mwingine ni vibarua, atafute mjengo akose, haya hivyo hivyo, ndo sina watu wa kunisaidia.
Mami, kazi utapata.
Asante.
Alafu niulize mami, wewe umesomea lab technician. Ungetaka Mombasa County kufanya nini?
Kama inaweza kutuchukua itusaidie, itupe kazi. Hata kama kuna mtu mwenye ako na mgonjwa, naweza enda nikamfanyia nursing huko nyumbani, nikamwangalia. Pia nishawahi kufanya hiyo kazi, kuangalia wagonjwa nyumbani, najua kila kitu.
Kuna mahali ulikuwa umeandikwa before? Na ushawahi kuchukua jukumu la kutafuta hiyo kazi labda?
Kazi tumetafuta hakuna kazi.
Oh, hiyo ya lab.
Sasa hata mahali nilitoka recent niliacha kabisa, sasa nikaenda mjengo. Nimetoka mjengo tu, siku hizi kupata kazi ni ngumu sana.
Pole pole mami.
Asante. Na unaona tuko na watoto nyumbani, mzee mara yuko mara amekimbia. Sasa unapata ni challenge kama saa hii watoto wanafaa kurudi shule. Sina A wala B. Sasa mtoto anakuambia mama, nataka school fees, nataka pocket money. Sasa huna mahali pa kwenda kuomba, na kila siku siku hizi ukisema utaomba ndugu yako, utakuwa unaomba kila siku. Atakwambia kwani wewe huwezi tafuta kazi yote ujisaidie nayo. Ndio sasa nikaamua kuja hapa kutafuta hii kazi nipate kidogo kidogo, nifungue at least hata kazi ya kibanda niwe napata pesa yangu ya kila siku, ndio nisaidie watoto wangu.
Ni kweli, ni kweli. Kweli ni kweli. Na mami, umesomea nini ulikuwa umeniambia?
Financial sales.
Umewahi tafuta hiyo ama ushawahi fanya na hiyo nini hiyo kazi?
Sijawahi fanya, lakini kutafuta nishawahi tafuta. Kuna wengine wananiambia leta makaratasi, napeleka makaratasi na nikienda kuuliza naambiwa ngoja ngoja. Sasa sijui kwa nini
Kweli kweli. Na hivi mlivyo mshakuja na idea labda ya kufanya kikundi alafu mwende muombe pesa mahali?
hapa hivi ama
Oh, hapa mjuani ni kutoka kando kando.
kila mtu anatoka kivyake.
Oh.
Wao tunakutana tu hapa asubuhi, jioni twaenda.
Hata hatujuani majina.
Oh. Sawa. Na labda so umesema ushabwaga papers lakini bado hajakuita.
Pata wachaniita.
Ungeomba
Kuna tu mahali pamoja penye nilienda nikaitwa, sasa wakaniangalia wakaniambia, nikafanya tu siku moja, wakaniambia kesho usije. Sasa sikujua ni kwa nini.
ama labda pengine ni hali yako ndo waliona huyu hafai hapa kwetu.
Maybe saa zingine huwa nakaa chini na shuku hivyo.
Pole pole, usijali. Kama ni kazi utapata, na kile chenye Mungu amekupangia hicho ndo utapanda, si ndio?
Na wewe mami ulikuwa na ungetaka labda serikali ya kaunti kufanya nini?
Mimi kama wangeweza kunisaidia ama kunipea mahali nikuwe na
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.